E bana, ni aje vipi shwari? Umesikiliza show ya Planet Bongo EastAfricaRadio leo? Kama bado hujasikiliza, mimi niko hapa kupa update zote za story ambazo wamezifanya, wamepiga interview kuhusiana na show hiyo ya Planet Bongo. Unamkumbuka msanii Dr. John ambaye alikuwa anaunda kundi la Wagosi wa Kaya kutoka pande za Lushoto, Tanga? E bana, basi Dr. John leo ametusanua kuhusiana na baadhi ya sifa za wanawake wa Tanga. Kama ulikuwa hujui tu, Dr. John kutoka Wagosi wa Kaya anasema moja ya sifa ya wanawake wa Tanga, hawajui kabisa kuhusiana na matumizi ya pesa. Yaani pesa kwao kama akiwa na mwanaume wake au mpenzi wake si kigezo chake. Ni baadhi amesema. Na kama wapo ambao wanapenda masuala ya pesa hawafiki hata 10. Na hata wajanja, wanawake wajanja wajanja pale Tanga ukiwachukua kwa ule mkoa mzima wa Tanga hawafiki pia 10. Hilo moja. Mbili, Dr. Joe ametusanua pia wanawake wa Tanga bwana wanapenda sana mapenzi kuliko kazi. Jamani, wanawake wa Tanga, yani mwanamke wa Tanga ukimjali zaidi kwenye masuala ya mapenzi, hata kazi anaweza kawa anasahau, hana hata mpango nayo. Basi hii ndio pia nakamilisha maana ule msemo ambao unasema mapenzi yamezaliwa Tanga, au vipi bana? Kama bado hujamsikia Dr. John akizungumza hayo kuhusiana na sifa za wanawake wa Tanga, hii hapa tunakuwekea kupitia YouTube ya EastAfricaRadio. Msikilize alafu tuambie comment yako nayo ni ipi kuhusiana na hawa wanawake wa Tanga. Wewe kipi unakifahamu kuhusiana na wanawake wa Tanga? Na pia tuambie wanawake wa kwenu, au unajua sifa gani za wanawake wengine wa mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania?
Ah, Wadigo noma. Alafu unajua wanawake wa Tanga, mimi nakupa siri. Mimi nimekaa Tanga, nimezaliwa Tanga. Umeelewa vizuri bwana. Wanawake wa Tanga wana tabia moja. Wanapenda sana kujaliwa kimapenzi. Sasa sijui na wanawake wote. Yaani kujaliwa sana kimapenzi kuliko kazi. Unajua kwa mfano kama mimi hapa na sifa moja ambayo wanawake wananiambiaga mimi siko romantic. Yaani sio mtu wa kubembeleza yani. Sasa unajua kuna vitu vingine kibarua jamani. Mtu unamka asubuhi vipi baby? Mambo, umeamkaje? Ushakula? Sijui nini chai. Mchana tena vipi baby? Niambie unafanya nini sasa hivi? Sijui nini. Hem, niambie kama sasa hivi unanihoji sasa hivi. Nikitoka hapa na mbio za kwenda wapi? Sasa mtu ukimkaushia masaa matatu manne anakwambia kwamba yaani wewe hujui hata kubembeleza. Yaani wanawake wa Tanga sio wale wajanja sana kama wanawake wengine wa nje. Unajua wanawake wa Tanga yani haipo kwenye masuala ya pesa. Yani kukupiga hela sijui. Wachache sana. Na hata kwenye listi wapo hapa Tanga. Hawafiki hata 10 ambao wamefanya vitu vya maana, yani wamejenga wengine magorofa, wengine wamefunguliwa simu ofisi nini. Hawafiki hata 10. Hao ndio wajanja na wamezaliwa humo. Yeah. Lakini wale waliobakia wote bado wanatembea na ile key ya wazazi wao, enzi hizo za wazazi wao. Kumjali mwanamume, kumbembeleza, si kufanyaje, hawako sana kipesa. Yani wako hivyo. Alafu sio watu wa matumizi. Hawajui pesa kuitumia, yani ile hivyo. Unavyo kwa mfano wewe unaweza kupiga dili ukasema ah bwana ngoja ni kidogo mwanamke wangu hebu bwana shika milioni 2 hizi hapa katika kwenye akaunti yako. Baba wewe siku 2 3 4 tu hela zako zimekwisha. Ukirudi kwa yule kule ametumia 50,000 tu ushike 40,000.